Mtoto mdogo nikakujibisha mambo ya watu wazima tu.
We nani wewe, nani wewe Mataula, we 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 nani wewe Mataula.
Yuko wapi hapo?
Upo nyumbani?
Nyumbani?
Ndiyo.
Wewe nani?
Mimi mke wako.
Mimi mke wangu. Bobu kwenye hali kama hiyo. Eh? Kitambaa chekundu, cheusi, kuna ndoo ya maji, mmemwagia maji. Kuna pembe, kuna shida gani tena mke wangu? Kuna shida gani hapo?
Ha, mume wangu, mume wangu, mume wangu, wewe umepatwa na nini? Jamani,
Kwani wewe nani?
nimekupata nini tena?
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Mwajuma. Mwajuma. Wewe Mwajuma.
Hivi mwenyekiti atakuwa kapatwa na nini? Lakini tangia nimjue sijawahi kumuona kwenye spidi kama hivi. Si kuna tatizo gani? Vipi mwenyekiti?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Juzi nimekuona huko mbio mbio, vipi? Hata salamu hujataka kuitikia, umenipita vu kama mshale.
We acha tu ndugu yangu. Duniani hapa kuna mambo. Kila tukakae pale nikuelezee vizuri. Sasa ndugu yangu, juzi nilianza kusema sijui nilikutana na kitu gani ambacho mpaka kinanifikirisha mpaka leo nafikiria bado. Ni kwamba nimeona kwa macho yangu ya nyama au nilikuwa labda naota, lakini kuota nilikuwa barabarani? Hapana. Hivi si unamkumbuka Mwajuma?
Ndio, namkumbuka Mwajuma.
Si unafahamu upotevu wa Mwajuma ndani ya wiki kama mbili kama sio tatu hivi, si ndio?
Ndio.
Basi usichokiamini, juzi nimekutana naye.
Umekutana naye?
Eh. Halafu kichokuja kunishangaza, yaani kukutana naye haijanishtua sana kwa sababu nilijua labda alitoka, labda alipotea tu, lakini karudi. Sasa wakati wa kumsogelea ndo aliponiacha mdomo wazi.
Alifanyaje?
Nakaribia nimguse bega nimuite kwa uangalifu nijue kama ni yeye kweli. Si ghafla akapotea.
Kapotea?
Kapotea nikiwa natazama hivi naona ghafla tu sioni kitu.
Au ulikuwa unaota kapotea kabisa, ulikuwa naye kapotea na maana kapeperuka au kapotea vipi?
Na utaje barabarani. Na utaje nikiwa natembea.
Yaani ukuta wop hayupo.
Hayupo, na ndio maana uliniona nipo katika mbio ambazo sijui nilikuwa nakimbia riadha aina gani.
Unaona mimi siku ile nikajiuliza, hii mwenyekiti imekuwaje ananipita mbio mbio hata bila hata kunisalimia kweli? Nimekuita karibia mara tatu kimya. Nimekimbia pio.
Kwa ndugu yangu ndio alivyo hayo mambo alionikuta, na ndio sasa hivi sasa naanza kupata jibu ya kile kiumbe cha ajabu. Ndio mawazo yanaanza kunipata kwamba sasa kishaanza kuleta madhara, kwa sababu tunaanza kuona viumbe vya ajabu mtaani. Ila usiwe na shaka, hili swala nimeshamfuata Mama Kenzo. Unamjua Mama Kenzo?
Mama Kenzo yule mama pale hivi.
Nimeshamfuata, nimeshaongea naye na akasema atalifanyia kazi.
Sasa.
Kwa hiyo mimi naomba tu Mungu asije akapuuzia, sababu naona sasa mambo yanazidi kuwa serious.
Na kweli kama mmelichukulia hatua hivyo itakuwa ni vizuri zaidi, maana yani kila sehemu kama huyo mama atakuwa anaweza kulitatua hilo tatizo itakuwa ni vyema sana, maana mimi mwenyewe pamoja na wanaume wangu lakini na mashaka, yani roho yangu haijatulia.
Wala usiwe na wasiwasi, kila jambo linaenda hatua kwa hatua. Haya mambo yatakuja tukuisha, ni mambo tu ya kimazingira tu ya kawaida, lakini ndivyo, kwa sababu yanashtua jamii, lazima tupate taharuki.
Ila mimi namwamini Mungu yataisha.
Kama ataisha basi itakuwa ni vyema. Mimi nikutakia siku njema, acha nikukimbie. Haya, unifundisha mambo yako ya Tanga. Oh, napenda sana kunikaribisha. Haya bwana, siku njema.
Haya.
Mwantumu, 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 Mwantumu,
Be,
mbona upo katika hali ya mawazo?
Mwajuma. Umekuja saa ngapi Mwajuma?
Nimekuja muda mrefu kweli yani. Sema tu ulikuwa katika hali ya mawazo.
Umepitia wapi?
Nimekuja na njia hii napita kila siku.
Ila una siku 7 hujaonekana nyumbani, na nyumbani kwenu wanakutafuta. Ulikuwa wapi siku zote?
Mimi mbona niko hapa hapa kijijini?
Kama upo hapa kijijini, mbona huonekani?
Mimi nipo.
Ngoja nimpigie mama yako simu.
Mwenyekiti, toka huko ndani.
Mwenyekiti,
Toka ndani bwana.
Toka. Njoo.
mwenyekiti, toka nje mwenyekiti,
Njoo. Njoo hapa mama, tuna shida na wewe.
toka nje.